Yes, ndugu zangu karibuni sana, tuko saa 9 saa za Afrika ya Kati. Nafikiri tuko tunafuatilia mambo ambayo yako yanaendelea huko Luhihi. Luhihi ni Mukaremine, sawasawa na Misisi mule mumiba. Unaona Misisi gisi iko pale. Sasa ba M23 bameweza kuwafukuza watu wote pale mumiba. Niwachukulie mfano ya Miba juu mkuwa mnaelewa gisi Misisi iko. Gisi banakuwa mule ndani kuna chimba maoro na kutengeneza ile mazabu yao, majiwe, makoka seri nini na nini kufanya. Sasa Luhihi M23 imekuja kuinstore mambo mapya. Banasema watu bote watoke mule mumigodi. Selo ebo banataka kuidentify watu bajue unatokea wapi, na kama hauko mzaliwa wa pale, panda boti rudia kwenu. Ule mzaliwa wa pale ndo abakie pale, na wewe kama hauko mzaliwa pale, panda boti rudia kwenu. Aya, sasa swala la pili ni kwamba mapigano ambayo yalifanyika Chayo, Burura, Kinyere, kisha Mpinga pamoja na Mpeti vimewapa ushindi mkubwa wa Wazalendo pamoja na FARDC. Na jambo nyingine ni pia mauaji ya watu 80 yamefanyika Ntoyo, magaidi wa M23 wameua watu. Kwa hiyo haya yote ni kutokana na tabia na hali mbovu ya yote ambayo yako yanaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya ndio mambo matatu ambayo tutazungumza. Na pia kwa hili swala la Luhihi, kuko fasi panaitwa Shimvinyi, Shimpunyi wapi hapa? Ambako kuko bafo bazalendo, bafo bazalendo ba M23. Mnakumbuka kwamba M23 nabo biko na bazalendo hapo. Si mnakumbuka hivyo? Ndio, M23 iko na bazalendo yao, na ndio wenye kuko video iko na circulate sana, banakataza banafunzi kwenda kwa masomo, kisha banasema kibata bapiga banafunzi bata kwa masomo, haiko hivyo tu wenye biko na valeur kushinda watu wengine. Sasa bali sio bazalendo, bali ni batu ya M23 maeneo ya Chimpwinchi. Sawa, Chimpwinchi mkuu. Unaona? Tutazungumzia hivi. Kwa mwanaripota wetu ametupatia hii taarifa yote kwamba hawa watu ni ba M23, ni bale bazalendo ba M23, kisha wanajifanya kwamba ni bazalendo juu ya lengo la kutaka kudistraire watu na pia kuongeza makrime zibageukie bazalendo. Ushaelewa? Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Karibuni sana na big up kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Twende sambamba ili tuweze kukamilisha hizi harakati zetu za saa 9 hii. Kwanza tuanze na masuala ya Luhihi. Luhihi wamefukuza watu wote pale na watu wanalalamika sana. Tumesikia kwenye Habari za Moto, watu wanalalamika, wanafungashiwa virago vyao, walilipa franga zao kule kutoka tena wanafika Bukavu tena banabadilisha franga ba M23. Wewe fikiria, mtu ushamfukuza mkazi, unamlipisha, anaenda tena kutangia mwake tena unamlipisha tena. Donc ile franga yenye alikuwa anabakia nayo ya kula yote akupe yeye abakie wasi. Watu hawa. Serikali ya Felix, raia biko naenda wanachoka. Na tuambiane, raia iko naenda inachoka. Kumbuka Felix, ahadi yako ulisema uko tayari kufa juu ya amani ya Est. Hata tunasaulika. Ulisema kwamba priorite yako ni amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Okay. Uliingia ku pouvoir au kukuta hii mambo iko, hii vita haikukuwa hivi. Licha ilikuwa iko prepare. Lakini ulikuwa uko na possibility yote ya kuiempêcher isiendelee, lakini ukafanya uzembe. Monsieur le President, uzembe wenye ulifanya ndio unasababisha mpaka sasa hivi nchi na wananchi wanaanza teseka hivi. Na sio siri, wananchi ya Est hawakupendi tena. Tuambiane ukweli, population ya Est ishachoka na serikali ya Felix. Sisemi hivi kwa ubaya, sisi tunasemaga jambo kama aliko nzuri tunalizungumzia.
Kama liko sawa tunalizungumzia. Ni nini kinashindikana kupiga M23? Kama ni collaboration na mapei zingine ziziko nguvu, tunashindiwa wapi? Eske tunashindwa kucollaborer na manchi ziziko nguvu? Kama wewe hauwezi kucollaborer na Urusi, na Uchina, na Korea du Nord, na Iraq, na Iraq, Iran. Hizo ndio nchi pekee ambazo sisi zinaweza kutusaidia haraka. Hii manchi za Occidentaux haziwezi kutusaidia, bali ndio biko nyuma ya Rwanda. Ba Europe, ba Etats-Unis ndio biko nyuma ya Rwanda. Sasa ili na sisi tuweze kujikomboa, inabidi twende ku pays zenye ziko zinajiopose na hii na NATO. Hiyo ndio solution tu ndugu zangu wa Kongole. Solution ni sie twende nyuma ya nchi ambazo ziko zinajiopose na NATO na ba Amerika, Urusi, Uchina, Korea du Nord, Iran, hao ndio wako nguvu. Sawa, hao ndio wako nguvu ambao tukiwapa cha kuwapa, bwana, chukueni migodi, chimbeni miaka 15, lakini tunahakikisha kwamba amani. M23 ni bunyengelele. Sawa, mimi nakwambia ukweli ndugu zangu, avec tout tupate tu 5000 soldats ici. Hapa ba Wagner hapa si bana maîtriser nani hapa Afrique Centrale, Centrafrique, si Wagner ndio biko pale, si bana maîtriser pale. Na Afrique Centrale mlikuwa mavita sasa zetu hapa na hapa, vita au makudeta vitu vilikuwa pale hivi hivi tu macréation hivi tu hivi, president mwenye ku pouvoir na créer ma groupe armé, anakuwa anapatia ni masilaha na uwa watu juu tu aendelee ku maintenir na pouvoir, si vinaisha pale, ushelewa, vinaisha. Sasa si kama tunaendelea kusubaa, nakwambia Felix, hata dauphin wako mwenye utatoa huku kwetu hakuna député yoyote wa Sud Kivu mwenye tutavote tena na Nord Kivu ni wachache, na politicien yoyote ku présidence kutoka ku Union Sacrée huku kwetu asahabu kabisa, asahabu. Na hili swali nitalisimamia vizuri sana, asahabu kabisa. Juu haiwezekani wananchi wateseke kwabo hivi. Madini ni madini yetu sisi. Kwa maana M23 itakuja itufukuze kwenye migodi yetu. Yeye Mnyarwanda alikuwa na migodi kwao? Si ujinga huo. Swali lingine ni wapongeze sana wazalendo wa APCLS ya Janvier Karairi, General, mon General Janvier Karairi, mes respect. Tutakuja kuonana mzee wangu, lazima tuonane, sababu kazi ambayo uko unafanya kule ndo kundi pekee la wazalendo Nord Kivu lenye liko active, APCLS ya Janvier Karairi. Waliwapiga vibaya sana M23 maeneo ya Shayo, Burura, Kinyere pamoja na Kisha. Sasa baada ya kupigwa kisi msikia habari zetu za moto, wanakimbilia kuanza kupiga mabombe mwa raia, wanaanza kuua raia. Ndio M23 ile. Hiyo ndio M23 hiyo. Bakipigwa tu hivi banaingia. Ukiachana na wazalendo, FARDC na wao pia waliwapiga maeneo ya Mpinga na maeneo ya Mpeti. Wakakunguta kweli kweli magaidi wa M23. Tena ilikuwa ni maforce speciale za Rwanda pamoja na Uganda ndio walikuja. Alafu Kongo, serikali ya Kongo bado iko na collaborate na Uganda. Na kitu kingine, ADF wameua watu 80 maeneo ya Ntoyo. Watu walikuwa wako kuveye yao, wakaingia pale wakaua watu 80. Ni huruma sana. Sasa ili swala la feki wazalendo, feki wazalendo ambao wako wanadanganya umma kwamba ni wazalendo wa kweli, lakini ni feki wazalendo. Hao watu sio wazalendo wa kweli. Wamewafukuza wanafunzi na walimu masomo village ya Nchimpwinchi, eneo la Mukuu. Sawa. Kisha wanajifanya kwamba wao ni wazalendo, kumbe ni feki wazalendo. Mwanaripota wetu ametutengenezea hii taarifa ambayo tusikilize.
Voilà, nyuma ya M23 kudéguiser masura na kudéguiser basoda, balikamata nombre yabo kidogo, bakaitosha matenue, bakaivalisha tenue civile na vingine bakavala tenue ya FARDC de façon que waende wanasema gisi ni bazalendo, na hawa wote tunawajua, walikuwa mu M23, tulikuwa tunabaona sana, ni wanajigeuza sasa ni wazalendo, ndio waendelee kuchafula jina la wazalendo. Ce n'est pas vrai que mzalendo aonekani ko mu centre ville wala aonekani ko mweneo yenye adui anazingatia, kisha anazungulukaka kila fasi na nafabi anajisikia, kisha M23 kose kumugombanisha. Politique maya kitoto yenye wanacheza hapa mara ya buduru. Hayo yote ni kutafuta wachangie makosa za crime za uuaji na wazalendo ili wachafule jina za wazalendo. Ni kusema tu neno moya, hii muda yote yenye bako wanafanya mwa hivi yote shi peke ndio tunaipana na kupana hii muda yote, hawako watu wawili au watatu, lakini naisema wazi bila woga, ni wakubwa ya Kongo ndio wanajua mambo. Haungekuwa hawaijue hawangeweza kuruhusu hii michezo yote. Mtu azichezea mu nyumba yako gisi anajisikia na uko namuona na uko na uwezo ya kumtoa ukose kumtoa. C'est-à-dire imbwa ikipanda kuku mwenye aliipandisha. Hiyo yote ni kutafuta sasa maproblème ile waangalie gisi wanaweza valisha ba patriotes yetu wajitoa kwa kugombania nchi, babavalishe ma infraction za crime, babavalishe ma infraction za pillage, za viol, juu na vyao vyote wako wanatia makie, bakifungula masomo banaua. Mzalendo hawezi sema vile. Tunajua venye bako wanatembea sasa vile bazalendo tulikuwa tunaona mu makanjili moke na wengine tuliwaona muka musique quartier de na walikuwa wanaingia kuma mikange ya Murundu, balikuwa ni watu ya M23, mais bako wanajidéguiser que abo ni bazalendo. Bakongomani tuone mbali, hiyo tena kutafuta batu qualifier mu njia za banye wako wanaua watu. Et pourtant aba habako bazalendo, je le dis et je le confirme, habako bazalendo. Mimi niko Bukavu, ninasia toka Bukavu, mimi nakuwaka tu wa ennemi, lakini aba habako bazalendo, aba ni ba M23 benye bajidéguiser ndio baperturber baseme kama bazalendo bashaanza fanya makosa. Akisanti, kama mutanisikia tuone mbali. Mukumbuke kudosia Mdundu 40 hatukukuwa tena na maarmes na tulikuwa na munitions, lakini mwenye alikuwa na mkuki, mpanga, lijiwe, mjereti. Kadiri muko munachunga mupate mamunitions, kadiri bako banavamia inchi. Kwa sai bapolisi ndio wanaanza chunga mingine na banacha basoda badogo badogo banasukuma wengine wote kwa ligne de front. Leo Lomera kunafungwa na wanasema sasa wasione tena mutu Lomera mpaka njaji adhérer ku bureau ya governor Busu Bwangwi mu M23. Ile yote ni kutafuta sasa pesa za kujirenforcer, bachimbishe mahoro kule juu, horo ziko mingi kule Lomera, banazibeba mu bazungu, bazungu na bafinancer maarmes, mamunitions, bana maki banachimba horo banazipatia bazungu abale ba français, ba français wanabatumia vya kutupiganisha. Shipeki ni tuko tuna occasionner batupiganishe juu tuko tunawapatia mali shipeki. Voilà combien de fois leo tena banaprofiter kurecruter ba jeunes mule mu Lomera. Camion mzima na yala na video zimi nataka batumie mutaziona. Ni vya huzuni sana.
Sasa tunapendaka franga maraba, leo franga zinatushinda leo. Carrière yote nabakia Buluma, hamuna hata mtu yoyote wa dawa. Leo wanatupatia journée ya leo tutoke shie bote na mchuruzi mwenye haiko mkaaji wa huku atoki, bakaaji bote bote babakie. Sasa shie bamoya hatuyue vya kufanya, tulikiana mizigo tunakia tafutia watoto kwa sai. Sasa mizigo zinaanza rudia tena kubote zirudie Bukavu tena. Sasa tunazifikisha Mashinji kupor, tunakuta tena M23 wanaanza tulipisha tena pale na mbele biingie mubote tena biende tena tulibilipiaka. Sai wanatufukuza sa manyama, tusha pana magarantie ma $400 hatuzitumikishi, hatufeki kyokyote, lakini wanasema tutoke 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 tuende.
Gouvernement ingepasha kutusaidia kama ni kweli likiaka kutusaidia, ingelipasha kutusaidia batupatie hata 5 jours basi tuangalie gisi ya kufanya. Swate samwa tunaweza kuwa tunamesha punguza bitu, tunapata namna ya gisi na shie tutajisafirisha. Sasa tunafika Bukavu tutafanya nini? Tutakuwa bageni ya nani? Kazi gani tutafanya?
Naam, asante sana kwa yote ambao wameweza kusikia kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutane majira ya saa 12 kwenye habari zetu za moto. Chao chao.